Unasema wewe ni macho ya rais, umevaa koti ya kala ingine, longi kala ingine, umevaa kala mbili kwa mwili, ati wewe uko na suti na sport na kiatu ya 2013 ile walikutumia pesa kwa Azimio ukiwa kwa maandamano ukanunua, uko naye. Kusema ukweli, hii bunge Raila anajali mahasoli na Raila anapenda wale vijana ambao wanajituma. Kama sio Raila, mimi singekuwa Okanga, nimeng'ara. Hata ukikuja kuambia watu mimi na support Azimio, kweli wanakuunga mkono. Azimio wako na pesa, wanatulinda kila wakati, ni kubadilisha tu. Wewe una macho ya rais na njaa inakuuma. Macho ya rais unanunua ugonjwa town. Unajua bodaboda inaleta asma, hiyo baridi na kuingia. Kama wewe ni macho ya rais, enda kule State House upewe kazi ya maana. Hata kama hujasoma, kuna wale wananyunyizia maua maji. Enda upewe hata ya kufagia, kwani kufagia inahitaji masomo? Hata ya kupanda miti. So Raila Odinga amejali sisi. Ndio unaona kila wakati Raila akiwa na mkutano, tunaenda pale, tunasalimiana, tunapewa platform. Ruto ni siku gani amepea hasa ya platform? Ushaimuona? Mimi naambia Deno Mluya kutoka Kakame Kibungoma, utapiga kwa hii bunge nduru miaka yote, hakuna siku utamiti na Ruto, hakuna siku utamiti na Cleophas Malala. Hiyo nakuashua, hiyo nakuashua. Na ile siku utamiti na hao watu itakuwa umeota, umezaa mapacha ukashtuka, na ndoto imeisha. Sisi tunamiti na president wetu Raila Amolo Odinga na anatupenda. Mwisho, Mr. Speaker, nikimalizia, nimeona mada ingine inakuja hapa ati Raila alisema atasapoti Kalonzo. Mwache kuweka Mheshimiwa Raila Odinga maneno kwa mdomo. Baba alisema mzuri na nukuu, Kalonzo Musyoka tumetembea na yeye kwa muda mrefu, amenisupport. Na watu wengine wanasema ati wakiona Eugene anaenda huku, Kalonzo anaenda huku, wanasema ati Azimio imesambaratika. Azimio iko imara na haiwezi sambaratika, na wako na jukumu kwa chama. Eugene arejesti DAP chama yake, Kalonzo pia afanye hivyo kwa Wiper, na akasema ya kwamba hapa vinara wa Azimio, Kalonzo anataka, Eugene anataka, Wajackoyah anataka, na akasema tutaenda kwa rumu moja, tukae pamoja, tuelewane. Na akasema ya kwamba mimi sina shida ya kuunga Kalonzo mkono Musyoka, sina shida. Hakusema nitaunga, alisema yeye hana shida, lakini candidate ambayo tunaona mbele, yule ako na nguvu, yule Ruto anaogopa ni Raila Amolo Odinga, hakuna mwingine. Hata mimi nikiwekwa kwa hiyo panel napeleka Ruto nyumbani. I'm smart. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Kenya kwisha, endeleeni kulia, endeleeni kuvaa vibaya mkisupport huyo mjamaa wenu, huyo jamaa wa kutenga anasema sijui kadi ya NHIF. Hapa Mama Lucy Gachagua amekuja akatengea wagonjwa. Gachagua mgonjwa anakufa, lakini unamtengea, unasema serikali iko imara, tumetenga 6,000 na hata sio zako, ni za Red Cross. Kwa hivyo tunaambia serikali ya Kenya kwisha. By the way, mambo imebadilika. Kama wewe ni mwanaume, enda Mount Kenya, uza Ruto huko. Juzi umesikia Sabina Chege, na Sabina Chege ameisha. Kwani huyu mama alikuwa mgonjwa? Mr. Speaker, nilikuwa nimesahau. Allow me to say that. One minute, one minute. So nauliza Sabina Chege, ulikuwa mgonjwa ama ulikuwa wapi? Mama alikuwa mrembo na amebaki na kichwa peke yake. Kichwa.
Amekonda.
Sabina Chege, kumbe ukitoka Azimio unakonda sana. Sabina Chege jana nimemwona akiongea nikashindwa hii ni skeleton ama ni mtu. Amebaki kichwa peke yake.
Matako hakuna, matiti hakuna.
Achana Sabina.
Wewe kwani unamtongoza?
Najua Sabina.
Hawezi kupenda wewe, hauna pesa.